Uji muhogo uji kila siku kila siku mtu anakupikia muhogo uji. Ya tu maisha ni ngumu sana. Unahara unaenda kwa choo mavi nakuwa gumu itaki kutoka kwa sasa ni maisha mzuri kweli. Tishu nayo, imagine tishu nayo unaenda unabeba tishu, unaenda nayo kwa choo. Ina tishu mavi inakataa kutoka. Sasa ni mzuri kweli. Kazi ya kukula muhogo na uji kila siku kila siku unakula muhogo na uji. Sasa ni mzuri kweli. Sasa tutakula muhogo na uji mpaka siku gani? Imagine umehara umeenda kwa choo mzuri unasikia kuhara. Hakuna mavi inakuja. Sasa hii maisha gani sasa? Sijui hata kama sasa hata naweza jipanguza. Sasa imagine umebeba tishu, unaenda kwa choo. Unaenda kuhara, tunaenda kuhara kidogo. Hakuna mavi. Mavi inakataa kutoka. Sasa ni maisha gani? Na kukula muhogo na uji nayo ni kazi ngumu sana. Mavi inakataa kutoka. Hey, unashindwa kuhara mzuri. Acha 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 acha. Hii maisha si mzuri sana. Hii maisha si mzuri kabisa. Hii maisha si mzuri. By the way, unajua leo nimesikia mambo mzuri sana. Hey, unakula mzuri, una enjoy vizuri kabisa. Yaani haya ndio maisha chaji. Unakula vizuri, yaani ukitaka unakula vizuri, unakata vizuri, unaka kakadanji kanapiga vizuri. Sasa unaona wakileta ile kangoma ketu kale ka western yako, kale kapiga kutundu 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 kutundu. Yaani maisha inakuwa mzuri. Unakaa tu una enjoy tu kwa raha zako mwenyewe. Unakaa una enjoy kwa raha zako. Naona longi wacha kama mzuri wewe na wewe longi. Unakaa mjinga mjinga cha. Acha hapa ndio maisha sasa iko sasa. Na sasa hapa ni kuna raha sasa. Yaani unakaa tu unakaa umeenjoy, una feel comfortable. Yaani maisha ni mzuri sana. Yaani maisha inakuwa raha tupu. Maisha inakuwa raha tupu. Tunasema sasa hii ni wakati wa kutafuta six pack. Umeona ukienda kwa choo vizuri unaenda kukwara mara vizuri, unarudi sasa unatafuta pesa. Six pack, six pack. Wacha tutafute ma six pack kwanza. Inaitwanga six pack ama ten pack? Six pack. Tunatafuta six pack alafu tunaenjoy. Wewe tisu kaa hapa kwanza mzuri. Wacha tutafute kwanza ka six pack. Hey, ka six pack. Hey! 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 Kila kitu ina wenyewe kweli. Yaani kila kitu ina wenyewe. Hii dunia kila kitu iko na wenyewe. Yaani maisha ni ngumu sana. Kumbe wanaume tunaumia. Wanaume wanaumia sana. Yaani inasikia, imagine mtu anakwambia enda gym beba chuma. Wewe beba chuma. Lakini unatafuta ka six pack. Wacha nitafute mwana ile six pack. Six inaitwanga six pack ama six wote. Wacha nitafute leo six pack. Hey! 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 My way. Eh, eh. Hii hapana hii. Hii hapana. Yaani kama imagine tu sasa kama sasa kamekuwa kamzuri sana. Hey, sasa imagine tu para kidogo. Mtoto ya mtu amekukataa sababu ati una six pack. Sasa hizi unamaliza ugali ile tumekula jana kitambo yote kitambo imeisama kwa tumbo sasa. Sasa hata kuna mka kitambo. Hey guys, don't forget to subscribe my YouTube channel at Mpole TV. Umeona ndio jina ile hapo chini kama Mpole TV. Hiyo jina ile nimeina kwa screen yako. Subscribe. Lakini mostly sana watch. Ukiwatch, una comment, una like, una share ili YouTube i recommend my videos iwatchiwe na watu wengi. Unajua guys, unajua ukinisupport hata pia na mimi nafika siku moja mbali. Kama siku moja nimeshaifanya video ikakuchekesha, ikakufurahisha kidogo, ukafurahi kidogo, ukacheka kidogo, si kazi tu support. Unajua nini? Nowadays unajua maisha ni ngumu sana. Bila kufanya kakazi huwezi kula. Hata Biblia inasema ati asiyekula asiyefanya kazi hakuli. Lazima mwanaume afanye nini? Atoe jasho. Hata si unaona mimi jasho imetoka. Sasa tusapotiane kidogo kidogo guys. Guys, subscribe my YouTube channel.